Siku ya Jumapili kulifanyika tukio la kusereresha magari, yani drifting, katika maeneo ya Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mbali na kuwa tukio hilo halikuwa na kibali cha Baraza la Taifa la Michezo la Zanzibar, lakini pia mchezo huo kwa sasa umesimamishwa ili kuona namna gani tunaweza kucheza kwa usalama zaidi. Hayo ni maagizo ambayo yalitolewa ili kuwezesha usimamizi na kupata mawazo ya wadau mbalimbali wa mchezo huu. Kama Baraza la Michezo tunafahamu umuhimu wa mchezo huu ambao ni mchezo nambari moja unaokua kwa upande wa magari duniani, ambao unasimamiwa na Shirikisho la Michezo la Dunia, yani Federation International de Automobile, yani FIA, iliyoanzishwa mwaka 2004 kwa dhamira ya kuwekwa viwango thabiti vya utawala na usimamizi wa nyanja za michezo ya magari. Hapa tunaona changamoto nyingi ambazo wenzetu walipitia wakafikia kuanzishwa shirikisho hilo ili kuweza kuratibu na kusimamia mchezo huo ambao kama haukusimamiwa vizuri unaweza kuleta maafa makubwa. Changamoto hizo hizo ndizo ambazo tulizipata na kufikia kusimamisha mchezo huu kwanza hapa Zanzibar. Ndugu wanahabari, mbali na kuleta fursa nyingi za ajira kwa vijana wetu ambao wana vipaji vikubwa vya mchezo huu, wachezaji wa mchezo huu duniani ni moja wa wanamichezo wanaolipwa fedha nyingi sana, lakini hayo yote hayawezi kufikiwa bila ya kuwepo kwa maeneo maalum ya michezo hii, magari maalum ambayo yana usalama kwa madereva, lakini maeneo maalum yenye usalama kwa watazamaji pia. Kwa kuzingatia hayo yote, ndio maana serikali yetu ikapiga marufuku ili kuepusha maafa ambayo yanaweza kutokea hadi tutakapokuwa na miundombinu maalum kwa ajili ya mchezo huu pamoja na kuwa na chama kinachotambuliwa rasmi. Hivyo basi, Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar linakemea kitendo hicho ambacho mbali na ukiukwaji wa sheria zilizotajwa hapo juu imeleta maafa makubwa ya ajali mbalimbali pamoja na uharibifu wa miundombinu ya barabara ambayo ni maendeleo makubwa yanayoendelea kuletwa na serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Haikuishia hapo. Kwa kipindi kirefu kulikuwa na udhibiti wa wapiga drifting barabarani, lakini mara baada ya kufanyika kwa tukio hilo kumetokea matukio mbalimbali ambayo kama tulivyosema awali yameleta athari kubwa kwa jamii.